Nimewalipa hao halmashauri ya jiji. Hiyo miezi mzee alikuwa anataka hizo hela milioni 24, yeye ameniandikia nimelipa milioni 3. Yaani mpaka unaogopa kwamba hata hiyo mfumo basi nimelipa, labda hiyo pesa hata haijaingia serikali. Unajua tukose wote. Tukose wote, lakini tulipe wote.
Kwa hiyo wewe umelipa milioni 20 ngapi?
Nimelipa milioni 24 jiji.
Yeye
Ameniandikia ni milioni 3. Hii barua hapa si hii imesaini.
maana yake milioni 21 haijaingia jiji na we.
Na wadai sasa nirudishie hela yangu. Si ndio maana yake? You are getting scared.
Mauzo yake kwa mwaka ni bilioni 90. Kodi aliyotakiwa kulipa ni milioni 270,775,000 na senti. Kiasi alicholipa ni milioni 3.6. Anachodaiwa ni 267.
Kufuatia kikao kilichoitishwa na mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Paul Makonda kusikiliza kero mbalimbali za wadau wa utalii, halmashauri ya jiji la Arusha imemjibu mwenyekiti wa chama cha wakala wa utalii Tanzania TATU ndugu Wilbard Chambulo kwa kusema kwamba mfanyabiashara huyo ni muongo na kwamba pesa alizodai kuwa amelipa halmashauri shilingi milioni 24 na kupewa risiti ya shilingi milioni 3 si za kweli, bali ana makampuni mawili tofauti na kwenye kampuni moja alilipa milioni 3 na ambapo hadi sasa anadaiwa zaidi ya shilingi milioni 260. Hivyo mkurugenzi wa jiji la Arusha Juma Hamsini amemtaka mfanyabiashara huyo aache upotoshaji ambao umeufanya.
Waandishi wa habari, hii ni barua ya Tanganyika Wilderness Camps ikielezea response ya outstanding service levy liability of Tanzania shillings 267 million. Hii hapa barua yake. Barua yake imepokelewa tarehe 4 Aprili na mimi nimehudumia tarehe 5 Aprili, nimempelekea mhasibu wangu aishughulikie. Hata kabla ya majibu ndio kikao kimetokea. Lakini kama tungekuwa tunajua tungeenda na kablasha lake. Kwa hiyo hili kablasha lake lina viambatanisho mbalimbali. Ina viambatanisho mbalimbali hivi hapa kwamba amepata pato gani, amefanya nini. Lakini ukisoma hili kablasha yake hakuna milioni 24 anayozungumzia. Kwa sababu hii ni kampuni nyingine kabisa ya Tanganyika Wilderness Camps Limited. Sisi tunataka pia tuletee maelezo ya The Tanganyika. Na uzuri wake na mwenyewe ameahidi kuwepo kwenye timu.
Mkurugenzi, kabla hujamaliza kuna kitu hapo. Ulizungumzia hizo kampuni ni mbili.
Ndio tumegundua kwenye mifumo. Ndio uzuri wa mifumo, ndio maana mkuu wa mkoa akawa anasisitiza kwa nini hamtumii mifumo. Mimi sio mwerevu wa sheria, anayetoa TIN number ni TRA. Kwa hiyo mna wajibu wa kwenda kumuuliza TRA. Lakini sisi tumegundua ni kampuni mbili zina TIN namba moja. Kwa maana mkurugenzi ni yule yule mmiliki, lakini wakurugenzi waendeshaji wanaweza kuwa tofauti. Sasa hiyo TIN namba moja, lakini Pay ID, alama ya mlipa kodi kwenye mfumo wetu sisi. Hebu naweza kupata ile namba ile? Yaani namba moja, kwa mfano kampuni ya The Tanganyika hii ambayo hatuna takwimu zake ina namba ya mlipa kumtambua mlipa kodi kwenye halmashauri ya jiji inaishia 60. Inaishia 60. Lakini namba ya Tanganyika Wilderness hii hapa namba yake inaishia 44. Simenielewa sijui. Kwa hiyo yeye amelipa kwenye Pay ID mbili tofauti na ni makampuni mawili, lakini aliyelipa ni mtu mmoja huyo huyo. Hii ni karatasi iliyotoka kwenye mfumo. Kuna jina la halmashauri na imegongwa muhuri hapa. Lakini ukiona hii kampuni inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps Limited. Si mmeiona hiyo? Hii ni kampuni ya Bwana Chambulo ambayo ina hotels na shughuli mbalimbali zinazohusiana na utalii. Kwanza tuelewane hapa. Lakini pia kuna kampuni nyingine inaitwa Tanganyika Wilderness Camps Limited. Mnaona kuna utofauti gani hapa? Kuna utofauti gani hapa? Waandishi wa habari, mnijibu nyie.
Anza kutaja jina la kwanza.
Hii inasomeka The Tanganyika Wilderness Camps Limited. Hii huku inasema Tanganyika Wilderness Camps Limited. Tofauti yake ni nini, nyie waandishi wa habari? Neno the. Kwa hiyo haya ni makampuni mawili yanamilikiwa na mtu mmoja. Tunakubaliana?
Kwa mujibu wa maelezo ya barua.
Hizi sio barua, hizi ni karatasi zinakuwa printed kutoka kwenye mfumo wetu wa kodi,
Inaweza ikawa ni kampuni ya mtu mmoja au watu wawili tofauti.
au watu wawili tofauti. Hiyo sasa tuchukulie mengine. Lakini kampuni hizi zinaonekana registered Arusha na ina leseni ya biashara ya Arusha.
Arusha Jiji.
Yes. Kwa hiyo wewe ukiwa na leseni kwenye halmashauri fulani, unatakiwa kodi zako ulipie kwenye halmashauri husika. Zina leseni mbili. Pay ID yake, yani namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwenye jiji letu la Arusha ni mbili tofauti. Lakini cha ajabu TIN namba ni moja. Kama ninakosea mnirekebishe. Kwa hiyo yeye juzi alikuwa analalamika kampuni anayozungumzia yeye, anaizungumzia Tanganyika Wilderness, ambayo hapa ukiona malipo yake amelipa 700,000, amelipa sijui 700,000 tena, na kuna sehemu tena amelipa hela hizi hapa na karatasi hizi zinatoka kwenye mfumo mmoja lakini ofisi tofauti. Jumla ya fedha ni milioni 3. Na sisi kwenye barua yetu tuliompelekea yeye kama demand note, ile demand note iko wapi? Samahani kidogo waandishi wa habari. Hii hapa demand note hii hapa. Demand note hii ni ya tarehe 25 mwezi 26 mwezi wa 3, inakwenda kwenye Managing Director Tanganyika Wilderness Camps Limited, ambayo mauzo yake kwa mwaka ni bilioni 90, kodi aliyotakiwa kulipa ni milioni 270,775 na senti. Kiasi alicholipa ni milioni 3.6, anachodaiwa ni 267. Here. Kwa hiyo yeye anatambua milioni 24 aliyolipa, lakini demand note tuliompelekea ya milioni amelipa milioni 3. Huu ni mkanganyiko wa kwanza. Mimi kama mkurugenzi, kikao kile sio cha kwangu unless otherwise nipewe muda pale wa kutoa clarification. Lakini uliona maagizo ya mkuu wa mkoa na lazima tuyatie. Sasa tuweke sawa kwa jamii na kwa viongozi wetu, wasije wakaiona halmashauri ya jiji ni wezi wabadhirifu. Hapana, hatudili na cash money sisi. Pesa unailipa benki kwenye simu yako, whatever utakapolipa, lakini inapitia kwenye control number na receipt yako ni electronic receipt. Kwanza unaletewa message kwenye simu, lakini ukitaka receipt ya electronic pia unapewa. Kwa hiyo sisi hii demand note yetu ni halali. Sasa milioni 24 inatoka wapi? Ndio swali la kujiuliza, milioni 24 inatoka wapi? Naona hii kampuni inaitwa The Tanganyika nini? Wilderness. Hii kampuni ilipelekewa bili ikalipa milioni 19.2, tarehe iliyolipa ni 19 Januari 23. Hii ni kodi ya 2022, kwamba Julai 22 mpaka Desemba 22 amelipa milioni 19, akalipa milioni 1, akaja kulipa tena. Kuna karatasi hapa niliwaonyesha The Tanganyika. Na iangalia The Tanganyika. Amelipa fedha zingine ndogo ndogo. Jumla yake aliyolipa ni milioni 20.4. Milioni 20 nukta ngapi? Nukta 4. Kwa hiyo akijumlisha na zile milioni 3 ndio zina form milioni 20 ngapi? Lakini kiukweli zile fedha zimelipwa kwa kampuni mbili tofauti. Lakini alichokuwa nakizungumzia pale ni kampuni ya Tanganyika Wilderness Camps, na ndio demand note yetu. Sasa leo tunachafukwa sisi kwamba tumeiba fedha. Hatujawahi kumpa risiti sisi ya uongo
Je, hiyo milioni 23 ina risiti yake
peke yake. Milioni 3 point na risiti yake, na hii milioni 20 point na risiti yake.
ambayo nayo anazo zote?
Anazo zote.
Na bahati nzuri ametuletea siku ya Jumanne, nadhani ilikuwa tarehe 9, wametuletea orodha au majibu sisi tulichompelekea hichi tunachomdai. Katoa utetezi na nyaraka. Sijui zile nyaraka ziko wapi. Hebu kazifuate zile nyaraka. Ametoa maelezo mbalimbali. Lakini waandishi wa habari, hivi mchanganuo unaofanya wewe au mchanganuo unataka ufanywe na TRA? Kwa mujibu wa sheria, ili mimi nikuchaji service levy au kodi yoyote, lazima uniletee hesabu zilizokaguliwa na zinakuwa na muhuri wa TRA. Hesabu za miaka mingapi? Mitatu. Kupitia hizo hesabu ndio sisi tunachaji kodi kwako.
Kwa ajili ya nini?
Sawa. Kuna kodi na tozo mbalimbali kwenye serikali, lakini mimi naizungumzia halmashauri yangu. Tozo ambayo tunagombana nao wao ni tozo ya ushuru wa huduma. Ushuru wa huduma Kiingereza inaitwa service levy, ambapo wao wanastahili kulipa 0.3% ya turnover yao, ya mapato yao yote ya mwaka. Na mliona alikiri mwenyewe mapato yale yaliyokusudiwa pale bilioni 90 sio sisi tumeyatoa hewani, yameletwa na wenzetu wa TRA kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa. Sisi ndio tumechaji ile. Yeye ana wajibu wa kusema kwamba Serengeti nimelipa hiki na risiti yake ni hii. Wapi sijui Manyara nimelipa hiki, hiki hapa akijaripwa. Ndio mwenye wajibu. Kwa hiyo hizi risiti zake anazo, kwa sababu yeye ndio mwenye benki, yeye ndio mwenye simu yake, kwenye meseji yake kuna electronic receipt. Mtamuonea sana ndugu Kapinga. Kapinga ni mratibu wa service levy. Kwa hiyo yuko chini ya kamati iliyoundwa na mkuu wa wilaya, ambao mimi sina mamlaka ya kumsemea mkuu wa wilaya. Ameona tunalegalega, tunapigwa barua na mkuu wa mkoa, kwa nini hatufikishi mapato pale inapotakiwa? Tunawaambia watu hawalipi kodi. Mathalan, mnaona tunadai hizi fedha. Kumbuka huko nyuma mkuu wa mkoa aliyepita Mheshimiwa Mongera aliunda kamati. Walienda mtaani wakatupa takwimu, wakatupa ripoti kwenye baraza, tumetumia zaidi ya milioni 300. Hiyo haikuzungumzwa. Lakini kamati yetu ya mkuu wa wilaya inataka hela zilipwe, na wamekusanya sasa hivi bilioni 2. Sasa kodi gani za sisi kuvutana? Wewe unataka taa barabarani, unahitaji kamera, unahitaji usafi, unahitaji barabara iliyokuwa nzuri, unahitaji ulinzi wa polisi. Hizi fedha zitatoka wapi kama hatujakusanya kodi? Mimi nawaomba, kwa sababu kamati imeundwa, sio wao tu, tutaitisha hata na wafanyabiashara wengine ambao wanaguswa. Tuwe pamoja, tuangalie, tuelimishane. Mwingine labda hajui kodi. Kodi ya service levy sio ngeni.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.